Kwingineko, serikali imeshutumu shirika la kutetea haki za kibinadamu chini ya Umoja wa Mataifa kwa ujumbe wake wa kushutumu maandamano. Serikali kwenye barua yake ikilaumu matamshi ya shirika hilo kuwa ilitumia nguvu kupita kiasi, wakishikilia kuwa maandamano ya upinzani hayakuwa ya amani.
Kufuatia taarifa iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu tarehe 14 mwezi huu ikikashifu kile wanadai ni utumizi wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi wakikabiliana na waandamanaji, serikali ya Kenya kupitia ubalozi wake wa kudumu kwa shirika la Umoja wa Mataifa imekashifu ujumbe huo uliodai kuwa polisi walitumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo kutumia risasi kukabiliana na waandamanaji na kusababisha vifo vya watu 23 na wengine wengi kuachwa na majeraha. Kulingana na taarifa ya serikali, afisi hiyo ilitumia taarifa zisizo rasmi na jumbe ambazo hazikuwa zimethibitishwa kutoa taarifa hiyo iliyokashifu hatua ya serikali kukabiliana na waandamanaji. Serikali pia imekanusha madai kuwa maandamano ya upinzani yalikuwa ya amani. Serikali ikisema kuwa maandamano hayo yalijawa na ghasia na uharibifu wa mali ya umma na ile ya watu binafsi, kinyume na kanuni za kimataifa za maandamano ya amani. Kadhalika, serikali ya Kenya ikidai kuwa afisi hiyo pia ilikosea kwa kusema kuwa maandamano hayo yalienea sana katika maeneo mengi hapa nchini. Serikali ikishikilia kuwa yalikuwa tu katika maeneo machache na shughuli za kawaida ziliendelea kwingineko bila kutatizika. Hata hivyo, serikali ya Kenya imesisitiza kuwa inawajibika inavyostahili kikatiba na kulingana na sheria za kimataifa kulinda haki za kibinadamu, ila ikishikilia kuwa maandamano haya ni tisho kwa demokrasia. Serikali pia imetaka afisi ya kamishna huyo kuangazia kwa makini maandamano ya siku za usoni hapa nchini na kukemea matukio yatakayokuwa yakitekelezwa na waandamanaji kinyume na sheria. Martin Munene, Runinga ya Citizen.